Bado tukiendelea mtazamaji, serikali imeimarisha juhudi za kuwawezesha wafanyikazi wa sekta isiyo rasmi kupitia mpango wa RPL unaolenga kuthibitisha ujuzi unaopatikana nje ya mfumo rasmi wa elimu. Akizungumza jijini Mombasa, katibu wa idara ya leba na maendeleo ya ujuzi Shadrack Mwadime alisema mpango huo unawalenga mafundi na vijana wenye uzoefu wa vitendo lakini hawana vyeti vya kitaaluma. Serikali inalenga kutambua na kuthibitisha ujuzi katika fani mbalimbali kama vile useremala, uashi, umeme, urembo, ufundi wa magari na ukarabati wa tarakilishi.
We have introduced recognition of prior learning, where in case one has some skills, some experiences, is already engaged in a certain business. It could be a mechanic, it could be a mason who is already constructing houses, it could be a beautician. Whatever skills that you have, we want to certify them. We issue you with a certificate after you go through a certain process, so that with the certificate, you can gain employment both locally and abroad, and indeed even in the international labor market. We're already making arrangements with some foreign countries to absorb RPL graduates because of the experience that they have.
Viongozi wa kike wa chama cha